Je, uko ndani ya mkoa wa Tabora na ungependa kusafiri nje ya mkoa au kusafirisha mzigo na vifurushi kwa usalama na kwa bei nafuu kabisa? Ondoa shaka kuhusu hilo. Friday Agent ni wakala wa mabasi yote yaendayo mikoa yote Tanzania. Friday Agent kwa sasa wanakutangazia wewe mwananchi na mkazi wa Tabora kuwa wanakatisha tiketi za mabasi kwa abiria wa mabasi yaendayo mikoani na wanatuma na kupokea mizigo na vifurushi kutoka mikoa yote kwa bei nafuu kabisa. Ukiwa Friday Agent, uhakika wa safari na mabasi salama yenye uhakika wa safari isiyokuwa na bugudha wakati wa safari, kwani mabasi hayo ni imara na yamekidhi viwango vya abiria kufika na kufikisha mzigo kwa wakati. Friday Agent wanapatikana stendi kuu ya mabasi mkoani Tabora. Ofisi zetu zipo barabara ya vumbi kuelekea Toronto, mkono wako wa kushoto, jengo namba 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0621529067 au 0742929405. Friday Agent, usafiri wa uhakika.
Ikiwa tunaangazia habari za kimichezo, tuweze kuangazia habari za kimichezo ambazo zimeendelea kushika kasi katika uga wa kimichezo au katika nyanja za kimichezo. Mimi ni Karibu Mashaka, lakini kubwa zaidi tunakuangazia timu ambazo tayari zimeshafuzu katika hatua ya robo fainali kunako ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya michezo kadhaa kuchezwa katika majuma hapa yaliyopita hapa nyuma kidogo, na katika makundi yaliyokuwepo mpaka sasa hivi ni timu sita pekee ambazo zimeshafuzu kunako hatua ya robo fainali, lakini zikiwemo timu ya Petro de Luanda, ASEC Mimosas, TP Englebert Mazembe, National Al Ahly, Mamelodi Sundowns pamoja na Young Africans ambao nao pia wamefuzu mara baada ya kutoa au kugawa kichapo kizito katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya CR Belouizdad 4-0, ikaweza kuwafanya wao pia waungane na timu ambazo tayari zimefuzu katika hatua ya robo fainali. Zimesalia timu mbili pekee kuweza kukamilisha idadi ya timu ambazo zitaweza kucheza katika hatua hii ya robo fainali. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na Benito Misana tuweze kuangazia timu hizi ambazo zimefuzu na ni nani anaweza akakutana na nani katika hatua hii ya robo fainali kama msimamo utabakia vile ulivyo. Naam, Beni, tumeweza kushuhudia michezo kadhaa ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika weekend iliyopita hii.
Yeah. Yes.
Tumeona Young Africans amecheza, idadi ya magoli mengi ambayo ameipata katika uwanja wa Benjamin Mkapa ikamfanya moja kwa moja kufuzu kutokana na kanuni ya CAF endapo timu zitalingana pointi pengine.
Point. Yes.
Kinachohukumu ni head to head kwamba hizi timu zilivyokutana nani alipasuka goli nyingi.
Goal difference, yani goal difference Yanga na 4 saizi, alafu Belouizdad negative 2.
Ana negative 2. Naam.
Umeona?
Lakini pia TP Englebert Mazembe anafuzu mara baada ya kumtandika Pyramid, Mamelodi, Al Ahly, Petro de Luanda.
Yes. Yeah.
Ni timu ambazo tayari zimeshafuzu Beni. Hebu tuanzie hapa. Ukitazama timu zilizofuzu mpaka sasa hivi zimebakia timu mbili pekee kuweza kukamilisha idadi Beni. Tuanze safari ya Young Africans, tukianza na Young Africans, inaweza ikawa na matumaini kiasi gani kutokana na kile ambacho kinaonekana mpaka sasa hivi?
Yes. Yes, kwa kinachoonekana kwa upande wa Yanga ni ile commitment ya wachezaji kujitoa.
Naam.
Wakati tunafanya analysis ya mechi nilizungumza nikasema kama Yanga wanaitaka robo finali, mechi yao na Belouizdad lazima washinde kuanzia magoli 3 na kuendelea.
Okay. Naam. Okay.
Hapo wanakuwa hawapo kwenye pressure kabisa, watakuwa wanaitafuta robo finali.
Na wakafanya hivyo.
Na wakafanya hivyo wakashinda kuanzia magoli 4.
Ambapo mechi ya mwisho wataenda pale Cairo kwa ajili ya kutafuta nani aongoze kundi bila pressure yoyote.
Ya aongoze kundi bila pressure yoyote. Kwa hiyo nadhani kama Yanga walinisikia, nilizungumza kwamba kama Yanga wanahitaji goli 4, lazima hata approach ya Gamondi ibadilike.
Naam.
Approach ibadilike vipi? Ibadilike kwa namna ya yani jinsi ambavyo kwenye mechi za awali wakati ligi inarejea, namna ambavyo Gamondi alikuwa anataka kuishape timu yake, wakati watu ambao anaitaka kuishape kwa kuizunguka, yani timu kuwazunguka wale watu hawako kwenye level ile ya ushindani ambayo inahitajika.
Naam.
Kwa nini nilizungumza vile?
Okay.
Kwa sababu ni Yanga ambayo ukitazama kwenye mechi ambazo wana struggle, mfumo wa Gamondi unabadilika kabisa. Ni kwamba kuna anakuwepo kama force striker ambaye yeye ni anasimama kama mdanganyifu, lakini kuna kuwepo na striker mwingine ambaye kazi yake kubwa ni kurotate lile eneo la mbele, kuzitafuta zile, yani kuacha kutengeneza zile gap ambazo, yani kutumia zile gap ambazo zinakuwa zimetengenezwa na nani?
Naam. Naam.
Na namba 9 yule ambaye tunasema ni mdanganyifu.
Na mpinzani.
Umeona kwamba muda mwingi anakuwa anaona Yes, anakaa kama kivuli akikaa na mpira, alafu huyu labda utakuta Kennedy Musonda au Clement Mzize au Joseph Guede.
Anakaa kama kivuli, kama namba 9.
Wale watu wana rotate, mmoja wapo akianza labda wawili. Sasa alikuwa anamuona anamtumia sana Joseph Guede na Clement Mzize, au Joseph Guede unamuona anamtumia na Kennedy Musonda, lakini ni formation ambayo ilikuwa haiwalipi kwa kiasi kikubwa na kutokana na performance na fitness ya wachezaji, kwa sababu ndo kama alikuwa anarudi kwenye nini, kwenye ligi. Lakini baada ya hapo ni kama walisikia kile ambacho nilikuwa nakizungumza kwamba kama wanahitaji kupata ushindi kwenye mechi na kujihakikia robo finali, lazima kitu cha kwanza Yanga watengeneze mfumo ambao kila mchezaji anayepata nafasi lazima aitumie ili timu ianze kupata nini? Kupata matokeo.
Matokeo.
Na ni kitu ambacho kimekuja kuwapa manufaa sana kwenye nini? Kwenye mchezo uliopita dhidi ya CR Belouizdad. Belouizdad walikuwa waamini kwamba wanafungwa goli zile kwa sababu Yanga wao walijaribu kutumia ule ubora wao, kujitoa kwao kwa wachezaji, mpango wa mwalimu kama nilivyozungumza kwamba ulikuwa ni kuijenga timu ambayo kwa pamoja inacheza, yani inacheza total football. Umeona? Haichezi defensive wakati ambao walikuwa Yes, na Ni kitu ambacho kimekwenda kutokea.
Na tumeshuhudia hivyo katika mchezo wa CR Belouizdad.
Kwa hiyo kwa Young Africans nadhani asilimia kubwa ni mimi mnaona ni matokeo, kitu kilichopelekea matokeo ni sababu mbili. Sababu ya kwanza ni hiyo ambayo nimeizungumza kwamba wachezaji walijitoa sana. Ukitazama ule mchezo, wachezaji walijitoa sana. Walikuwa ni wako makini sana kwenye akili.
Zaidi ya 90% kila mmoja aliweza kujitoa.
90% kila mtu alikuwa anaona anataka mchezo. Na hii ilikuja baada ya kuchagizwa, yaani ilichagizwa baada ya kupata lile goli la kwanza kabisa, Young Africans wakaona kwamba kila kitu kinawezekana. Nilizungumza kwamba Yanga wangeenda half time wakiwa hawana bao, mechi ingekuwa ngumu kwa upande wao.
Ingekuwa ngumu zaidi.
Ingekuwa kwa upande wao. Kwa nini? Kwa sababu wao Young Africans ingekuwa inawatengenezea pressure zaidi, lakini bahati nzuri bahati mbaya walivyorejea wakafunga magoli mawili haraka haraka ndani ya dakika 5 magoli mawili ambayo wao ni kama saa kama yaliendelea kutengeneza pressure upande wa pili kwa CR Belouizdad.
Ndani ya dakika 5 magoli mawili.
Kwa hiyo tukizungumza tu tukimalizana na Yanga kidogo, yes, kujitoa kwa wachezaji nadhani ndio kulipelekea yote ambayo tunazungumza, lakini tukirudi kwenye timu ambazo zimefuzu, tukianza na TP Mazembe ambaye imefuzu baada ya kumpiga ile Piramidi ya Mayele ambaye anatumiwa majini. Ni timu nyingine nzuri.
Anatumia majini kweli? Au ni skendo tu?
Kushindwa tu. Si unajua ukishindwa basi
Unajua baada ya Faisal kusema nakula sukari nini na nini, limehamia kwa Mayele tena.
Ya majini. Hebu tuachane na majini. Kwa hiyo tunanilii, kwa hiyo tufanyeje?
Okay.
Tuseme ni TP Mazembe, yani timu ambazo ziko kwenye yani Yanga ambazo zipo kwenye hatihati ya kukutana nazo kuna timu nne. Kuna ASEC Mimosas ambao ndio wanaongoza kundi B la Simba.
Naam. Ndio.
Kuna TP Mazembe ambao ndio walikuwa ambao ndio wanaongoza kundi A la Simba la ambapo kuna TP Mazembe, kuna Mamelodi Sundowns.
Lakini kama makundi yatabaki hivyo, kwa sababu mbaki mchezo moja mmoja.
Kuna Nadhibu. Yatabaki hivyo hivyo. Yes, yatabaki hivyo hivyo. Kuna TP Mazembe, kuna Nadhibu, kuna Pyramid ambalo kundi la Simba, kundi B ambako kule kuna ambaye anaongoza kundi ni ASEC Mimosas alama 11. Kama ASEC Mimosas akiendelea kuongoza kundi, basi kuna uwezekano akakutana na Young Africans, kwa sababu kanuni zinazungumza mshindi wa kwanza kwenye kundi atakwenda kucheza na mshindi wa pili kwenye kundi husika kwa mujibu wa draw itakavyofanyaje, itakavyocheza.
Kwa hiyo katika kundi A Yanga ana uwezekano wa kukutana na Mamelodi au TP Mazembe, kwa sababu ni timu ambazo zinafungamana alama 10.
Yes, zinafungamana alama. Ndio nakwambiaje, inaweza tusubiri mechi za mwisho zitakuja kuamua nini, lakini kwa haraka haraka ukitazama kwenye probability ya haraka haraka timu ambazo Young Africans zipo kwenye hatihati ya kukutana nazo ni miongoni mwa timu ni TP Mazembe ambao wanaongoza kundi A au Mamelodi.
Naam. Naam. Au Mamelodi. Naam.
Tuzungumze labda tuache tu Mamelodi kwa sababu hatujui mechi yake ya mwisho na TP Mazembe watatokaje kwa sababu unakwenda kumaliza, si ndio?
Itakuwaje?
Lakini kuna timu kama Petro Atletico ya Angola ambaye anaongoza kundi C.
Petro Atletico ambaye anaongoza kundi. Na ndio timu pekee ambayo imeshafuzu katika kundi hili, zingine bado.
Yes. Ambayo imeshafuzu katika kundi hilo la tukiacha kundi C la kundi D ambapo ndo kuna Al Ahly pamoja na Young Africans kwa kipindi hiki Na Al Ahly.
Na Young Africans. Maana yake kwa kipindi hiki Young Africans aweze kukutana na Al Ahly.
Kwa hiyo kwa aina ya timu ambazo Young Africans anakwenda kukutana nazo, ikitokea akakutana nazo ambazo tumezitaja pale, mimi naona kazi ngumu sana itakuwa ni dhidi ya TP Mazembe.
Mazembe.
Yes, itakuwa ni kazi ngumu sana.
Kwa nini TP Mazembe? Beni amesema kwamba TP Mazembe ameshakutana naye.
TP Mazembe au Mamelodi Sundowns, Hizi timu mbili kwa soka la Afrika sasa hivi kidogo zina Kuna nguvu imeanza kurejea.
Okay.
Mazembe hapa katikati walikuwa wako bora sana kwa sababu ya masuala ya nini, political instability yale ambayo yalikuwa yanaendelea Kongo. Mara umeona rais wa timu Moise Katumbi anashikiliwa nje, lakini sasa hivi karejea. Unaona hata sajili ambazo zimefanywa, unaona ni kama zinalenga kuja kushindana kwenye nini, kwenye soka la Afrika. Lakini amerudi kwenye ramani yake.
Mazembe anarudi kwenye ramani yake.
Zamani nadhani ilikuwa ni msimu uliopita, Pyramid alienda pale pale akachukua tatu pale.
Ndio.
Umeona? Akachukua pointi 3 akarudi.
Lakini safari hii mchezo wa mwisho tu tatu amekalia tatu akiwa pale Lubumbashi.
Lakini safari hii kaenda kakalia tatu, umeona? Lakini kaenda kule Misri kachukua moja Mazembe. Kwa hiyo tunaona kama ni timu ambazo zimeanza kurejesha nini? Imeanza kurejesha uhai wake kwenye ramani ya soka la Afrika.
Uhai wake kwenye ramani ya soka la Afrika.
Lakini kwa nini namzungumza Mamelodi Sundowns? Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa timu ambazo zimeinvest sana kwenye soka.
Naam.
Yaani wale Mamelodi Sundowns wana mchezaji mmoja pale wamemsajili kwa bilioni 3 kwa fedha za Kitanzania. Mchezaji huyo, mchezaji mmoja tu, umeona?
Mmoja.
Lakini ukiachana na hao wachezaji waliosajiliwa kwa gharama kubwa, watazama hata ushindani wao sasa hivi kwenye ligi. Kitu ambacho kinakuja kwa cost muda mwingine, kwa mfano mchezo uliopita kwenye finali, kwenye msimu uliopita, kitu ambacho kilikuja kwa gharimu ni wakati wanacheza finali, nusu finali na Wydad Casablanca.
Naam. Naam.
Nadhani waliridhika na matokeo ambayo aliyapata Mamelodi watano, kwamba walitoka sare wakaamini kwamba nyumbani wanakwenda kufanyaje, kuchukua alama zote tatu, lakini kadri muda ulikuwa unasogea walikuwa unaona wanafanyaje, wanapoteana. Kama ambacho nimekizungumza awali kwamba Young Africans wangefanya kama kusubiri labda kipindi cha pili ndio waje kupata matokeo, ingewatokea kama ilivyowatokea Mamelodi Sundowns, kwa ingekuwa ngumu.
Naam. Ingekuwa mechi ngumu mno.
Kwa hiyo ninachokizungumza ni kwamba investment ambayo ipo kwa sasa hivi kwenye upande wa vilabu, tunaona Patrick Motsepe, sio kwa upande wa vijana, sio kwa upande wa soka la wanawake, sio kwa upande wa soka la wanaume, wameinvest sana, sio umeona?
Naam.
Kwa hiyo kilichopo sasa hizi mimi nadhani Young Africans ni kuwa attention na timu yote ile kama wanaitaka nusu finali, lakini mimi binafsi mpaka hatua Young Africans wamefikia sina cha kuwadai hata 1%. Hatua ya robo finali kwa upande wao ni ubingwa tu kwa upande wangu mimi.
Beni, tutarajie kuona kile ambacho walikifanya katika kombe la shirikisho msimu uliopita, ni kama walianza kimasihara hivi.
Kama Siara ajaribu, yes, wanaingia finali.
Wanaenda, wanasogea hadi wanaingia fainali. Na wakati nikiwa nazungumza na wadau, mdau mmoja akasema kwamba kama Young Africans wataendelea na fighting spirit ya namna hii, anaona pengine wakicheza fainali, kwa sababu akatoa na sababu zake. Akasema timu ambazo msimu uliopita zilicheza kombe la shirikisho takriban tatu zinaongoza makundi, akiwa anamaanisha TP Englebert Mazembe pamoja na ASEC Mimosas wameshafuzu tayari.
Viongozi wa makundi. Yes, ASEC Mimosas wameshafuzu ya
Akasema miongoni mwa vilabu ambavyo pengine ambavyo Young Africans hajakutana navyo ni Mamelodi pekee ndo anaweza kumzuia.
Mamelodi Sundowns.
Al Ahly labda kama wakikutana kule kwa mbele mbele, kwamba endapo akikutana na timu tofauti na Mamelodi, Young Africans anaenda finali. Wewe hili unalitazama vipi?
Yes, Young Africans anachokizungumza, timu ambayo Young Africans hajakutana na muda mrefu ni Mamelodi Sundowns, lakini ukizungumza hata mimi sijui ilikuwa ni lini kukutana na Mamelodi Sundowns, lakini TP Mazembe FA Yanga alikwenda kule akachukua 3, akaja hapa Mkapa akachukua 3, 6, pointi zote 6 Yanga alibeba.
Ambayo hata mimi siwezi nikakwambia mara mwisho nimekutana lini. Sita zote kibindoni. Naam.
Licha ya kuwa alikuwa ameshafuzu.
Maana yake kuna namna Young Africans anawajua Mazembe.
Yes, kuna namna ambavyo Young Africans anawajua TP Mazembe, lakini tukirudi kwenye kukutana na Mamelodi Sundowns, binafsi na mimi naweza nikasema Young Africans atakapata wakati mgumu, lakini akichanga karata zake vizuri kwamba anaweza akasema niende South Africa pale Johannesburg nichukue ngapi, nilazimisha au nifungue moja au nitoke sare nije hapa kwa Mkapa nipige kampeni kama, yes, nipige kampeni kama nilivyofanya dhidi ya CR Belouizdad.
Naam. Kwa sababu ni mechi mbili, home and away.
Kitu chochote kinawezekana. Kwa hiyo kikubwa ni maandalizi. Young Africans wanaingia tu robo finali, lakini wanahitaji kujaribu kama inawezekana. Lakini kwa hapa mpaka hapo walipofikia, mimi nadhani kama kuna shabiki wa Yanga, Yanga akitolewa tu robo finali akilalamika, nitamuona kama hafuatilii mpira.
Naam.
Yaani hafuatilii mpira.
Hafuatilii mpira. Naam.
Kwa hiyo mimi nitaka nimalizie kitu kimoja kwamba kwa namna ambavyo makundi yalivyo, Yanga wako kwenye probability ya kukutana na hizo timu ambazo nimezungumza. Akikutana na Petro Atletico, yes, it is a game. Japokuwa ni ngumu, lakini kwa upande wao wana uwezo wa kuimaliza.
Mimi niko na Mashaka, niko na Benito sana ambaye tumeweza kuangazia safari ya Young Africans na uwezekano wa timu ambazo zinaweza kukutana na Young Africans endapo msimamo itabaki kama ilivyo.
Hii ni Mawengi TV, endelea kutazama video zetu na kusubscribe utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.